Ningependa kuambia vijana wenzangu ya kwamba lazima tukue makini sana na siasa ya taifa la Kenya. Ya kwamba siasa ya taifa la Kenya imegeuka ya kwamba vijana wanatumika kama chombo ya kufanya baadhi ya vigogo wa kisiasa kutajirika. Lakini vijana sisi tunabaki na umaskini hohe hai. Ya kwamba wale ambao wanakula kwa wanasiasa, ukisikiza jinsi wanasungumuza, wanasungumuza kana kwamba ya kwamba wao ndio wako na uhai na wao ndio wako na uwezo ya kuishi hapa ulimwengu. Ningependa kuambia vijana jambo ambalo Mheshimiwa Rigathi Gachagua juzi alita vyombo za habari akianza kuzungumuza katika kwenye lugha ya Kikuyu ni jambo ya fedhea. Sijawahi sikia mahali popote Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akisema ya kwamba wale masidi wangu ambao wako na supporter zao wanafaa wapigwe wakiribu mkutano wangu ama wakati wananipinga Milima Kenya. Ni fedhea sana ukiona mtu kama Rigathi Gachagua ameita vyombo za habari na anazungumza lugha ya mama akisema ya kwamba iwapo kuna watu ambao watampinga kule Milima Kenya, yeye kama Rigathi Gachagua yuko tayari kuambia wafuasi wake wakabiliana wao kwa wao. Huwezi kuniambia kwamba mwanao uko na watoto wengi lakini mmoja ni mtundu. Sasa unaambia wale wa ndugu zake ya kwamba huu mtundu akija hapa lazima muadhibu kamili. Ni jambo ya fedhea sana, jambo ya aibu sana. Geoffrey Rigathi wa Gachagua hafai kukuwa kiongozi wowote kwa wango, kwa nyadhifa yoyote hapa taifa letu ya Kenya. Ni jambo ambalo linitamausha sana nikisikiza kiongozi kwa namna ya Rigathi Gachagua anasema ya kwamba iwapo atakuwa anapingwa yuko tayari kuambia wafuasi wake wakabiliana na wale ambao wanampinga kule Mlima Kenya. Sijawahi sikia Mheshimiwa Maina Njenga ambaye ameshutumiwa kwamba yeye ni Mungiki. Sijawahi sikia mahali popote Mheshimiwa Maina Njenga chairman akisungumuza ya kwamba kunijaribu kunipinga Mlima Kenya nitakutumanishia vijana wakupige. Na hii nataka kuambia watu wa Kikuyu sana, jitahadharini sana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Wakikuyu mjichunge sana na Rigathi Gachagua na mwenendo yake, kwamba Gachagua atafanya nyinyi kama Wakikuyu mpiganie, mpigana nyinyi kwa nyinyi. Kwa sababu yale matamko ambayo Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa anazungumzia ni mambo ya kufanya Kikuyu na Mkikuyu wapigane. Ni kuincite Wakikuyu wenyewe wapigana. Sidhani Gachagua katika kwenye ubora ya uongozi ama kiwango ya uongozi. Na hii ningependa kuambia viongozi kutoka Milima Kenya kwamba msikubali na uongozi ya Rigathi Gachagua kwa sababu anatafuta supremacy ya Raila Odinga. Mheshimiwa Raila Odinga kuna mtu alikuwa anapiganisha kule Luo Nyanza ili apate umaarufu ama ashimike kama baba kule. Majina ambayo anaitwa Raila Odinga baba, ja chairman, Jacom, hizo ni majina ambayo watu wenyewe ndio wanaanza kumuita. Majina ambayo anaitwa Tinga ni majina ambayo anaitwa kwa sababu watu walimwamini sana Mheshimiwa Raila Odinga. Ni jambo ya fedhea sana ukisikiza somebody like Gachagua anajaribu kujipima na Mheshimiwa Raila Odinga, anatafuta supremacy ya Mheshimiwa Raila Odinga ambaye amekuwa naye kule maeneo ya Luo Nyanza. Never. Huwezi fika kiwango ya Raila Odinga na kiburi na madharau na kupiganisha Wakikuyu na Wakikuyu. Hakuna siku Mheshimiwa Raila Odinga alizungumza kwamba ukimpinga sasa kama unatoka South Nyanza anakutumanishia goon ili akufuruge. Hakuna siku. Lazima Mheshimiwa Rigathi Gachagua ajue ya kwamba Kenya ni kubwa kuliko yeye kama Rigathi Gachagua. Jambo la mwisho nataka kuambia vijana wenzangu. Ni vibaya sana sisi kama vijana tunatumika na wanasiasa na tunabaki jinsi tulivyo. Mimi ningependa kuambia vijana, ijalishi ni wa dini gani, ijalishi ni kabila gani. Tafadhali kijana mwenzangu, kubali ya kwamba tutengeneze taifa letu ya Kenya ili tusije tukaribu uhusiano na taifa letu. Kwa mfano, niliona juzi siku ya Jumamosi vita kati ya aliyekuwa waziri wa mchezo Rashid Echesa na mbunge ambao wanaleta vurugu sijui na Vulindo. Ile ni fedhea, ni aibu baada ya aibu ya kwamba wabunge wanaleta vurugu kwa matanga kwa sababu wanatafuta ubabe ya kisiasa. Na the end of the day wenye wanaumia ni vijana wenzetu.
Wale ambao wanatumika ni sisi vijana. So lazima tukae makini sana sisi kama vijana na siasa ya taifa la Kenya. Tusipokaa kidete kama vijana tutaumia. Ile ni mambo ya fedhea sana. Ukiangalia Resila Echesa na Vilindo wakivuruga matanga ya mwingine, vita, chakula kuibwa, vyombo ambayo zimekuwa hired kuharibiwa, kuvunjwa viti. Ndugu zangu vijana, najua shida iko Kenya sana, lakini tusitumike kukuharibu taifa letu. Vijana, tusikubali kutumika na hawa waizi ambao wanaiba taifa letu kisha wanaleta kidogo kuwapiganisha. Sidhani kama Resila Echesa anaweza pigana ngumi na mbunge wa Vilindo. Sidhani. Sidhani kama wanaweza pigana ngumi. Lakini kwa sababu wanajaribu kupimana ubabe ya goons, na goons ni sisi. The end of the day ni mimi na wewe tutashikwa na maskari ama na serikali, kwa sababu ni sisi ndio hatuna uwezo. Wale vigogo watabaki kule, watalala na wake zao, watakuwa sakiwa kwa sababu wako na hela, wako na majina na wako na wale ambao wanaozingira. Lakini wewe kama kijana ambao umepewa 5,000, 2,000, 1,000, 50, 200 na pombe na sigara, kisha uende ulete viruga alafu ushikwe, ni nani atakaye kuja kukutetea? Vijana wenzangu, naomba ya kwamba tujaribu kukua makinifu sana. Tuache kutumika vijana. Ombi langu ni kwenu vijana kwamba tuache hawa viongozi ambao wanatupiganisha vijana. Ni aibu sana wakati sisi tunafurugana sisi kwa sisi kama wananchi. Ni aibu sana. Ni jambo la fedhea, jambo la aibu sana kwetu sisi kama vijana wakati tunafurugana sisi kwa sisi. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Hapa ni 044 TV Kenya. Tafadhali nakuomba subscribe, like video, comment kwenye comment section, share video. Asante, Mungu akubariki. Vijana tujichunge sana na viongozi wa tundu kama kina Rigathi Gachagua, Resila Echesa na mbunge wa Vilindo.